Sylvia, hapa ni nyumbani kwenu kwa kuzaliwa ama ni kwa uncle ama ni kwa shosho?
Hapa ni kwetu kwa kuzaliwa. Lakini nilikuja huku 2018 after my mom amepass.
Pole.
Ndo nikaletwa huku. Nikaambiwa huku ndo kwetu.
Na nyumbani sasa ni wapi kabisa kabisa?
Hapa ndo kwetu sasa.
Hapa ndio nyumbani.
Yeah.
So, na kwa kina mum ni wapi?
Kwa kina mama ni Bunyore.
Ni Bunyore.
Yeah.
Sasa wewe umezaliwa hapa, umekuwa hapa.
Yeah.
Hapa ndo kwa kina baba.
Yes.
Na baba yuko?
Hapana. Alipass 2021.
Pole. Maisha imekuwaje tangu wazazi waende ama hapo primary level?
Si ngumu, si rahisi pia kustruggle tu.
Kustruggle kimasomo imekuwaje?
Masomo nilisema tu despite the challenges, nisome, wasaidie wenzangu.
Yeah. Ndugu yako mkubwa alifika kiwango gani ya shule?
Alifika class 7 akaacha shule.
Alifika class 7 akakata shule. Sababu ni nini?
Sababu anaongeanga vitu zingine tu hata tuna regret kama hiyo.
Na yuko?
Hapana.
Sasa hivyo ilifanya ndugu yako akaacha shule.
Yeye aliacha shule.
Yeye ndo unamfuata?
Hapana. Kuna mwenye nafuata.
Huyo yuko wapi?
Yeye alishaoleka.
Yeye pia kumaliza shule?
Aliacha class 4.
Aliacha class 4 akaoleka.
Eh.
Ndugu yako mkubwa alifika class 3 akaachana na shule.
Sasa sijuangi shida yao ni gani, kwa sababu mi nilijaribu hadi kuongelesha dadangu mwenye aliacha shule. Tuvumilie tu tusome. Maybe sisi ndo tutakuja raise our background. Alikataa, ikakuwa ni hivyo.
Akakataa. Akaenda akaolewa. Wewe umejaribu, umefika secondary. Nani amekuwa akikusupport mambo na from form 1?
Uncle yangu. Yeah.
Ndo amekuwa akikusupport mpaka saa hii?
Yes.
Na issue imekuwa ni nini sababu saa hii uko nyumbani?
Saa hii ni fee hakuna. Alafu pia hawana kazi saa hizi. Ikabidi tu nikae nyumbani sasa, hakuna yenye tutafanya.
Umekaa nyumbani kwa muda gani?
Nimekaa saa hii, hii ni wiki ya nne saa hizi.
Term 1 wako karibu kufunga. Umesoma shule kwa wiki ngapi?
Nilisoma tu 3 weeks ndio tukakuja half term. Ndio sasa nikarudi, ndio tukarudishwa fee. Sijarudi tena.
So form 3, ushasoma 3 term, 3 weeks.
Yes.
Ya term 1.
Yes.
Vile mlikuja half term, ukarudi shule mkatolewa fee.
Na.
Hujarudi shule tena?
Sijarudi.
Na wanasemaje saa hizi ma uncles? Ni kazi imeisha ama?
Kazi imeisha, lakini wako tu wananiambia nisi give up. Nitarudi shule.
Utarudi shule. Nani amesimama na wewe sana sana?
My uncle.
Huyu ambaye nimeongea naye?
Yes.
Yeye ndiye amekuwa akiplay hiyo role kama mzazi.
Eh.
Na alikuwa anafanya kazi gani saizi haiko?
Anajenga tu manyumba. Yeah.
Alikuwa anafanya wapi?
Akipata tu wakimwitia hivyo anaenda.
Na ikimshinda sasa kulipa utafanyaje, Sylvia?
Sasa si inabidi tu nimeacha shule, sasa nitafanyaje?
Hali ya vyakula.
Tukipata pia ni hivyo tena, tusipopata hivyo hivyo pia.
Is okay. Shule ni wapi?
Erusui St. Paul's.
St. Paul Erusui.
Yes.
Iko mbali na nyumbani?
Hapana.
Iko karibu.
Eh.
Fee structure ni yao ni pesa ngapi per year?
40,000.
40,000. Ni extra county?
Yes.
Oh. So hiyo term 1 ni ngapi? Term 2 na term 3?
Term 1 ni 20K. Term 2 ni 12. Alafu term 3 8.
Around 8, eh?
Yeah.
Hivyo inaenda from form 1 to form 4.
Yeah.
So part of this year, form 3, uko na balance ngapi ama amelipa ngapi?
Niko na balance ya 10K 986.
10 986.
Yeah.
Bila hiyo hauko shule?
Eh.
Hivyo ndo walimu walisema.
Ndio. Yeye pia kazi yake imeisha kwa sababu yeye nikirudi shule ndo alinilipianga hiyo 10K nikienda. Sasa sahi hana anything.
Unataka kuwa nini ukiwa mkubwa ukimaliza shule?
I want to be a doctor.
A doctor.
Yeah.
Sawa, utakuwa daktari, eh?
Amen.
Utakuwa daktari?
Daktari.
Wewe utarudi usome, utie bidii vizuri. Mungu ako na wewe, si ndio? Hata kama wazazi hawako, wazazi sasa itakuwa ni mimi, huyu ndugu yangu, huyo uncle wako na sister zako, right?
Yes.
Sisi ndio wazazi. Nione kama ndugu yako, ona Brayo kama ndugu yako. Tutajaribu uwezo wetu ili ukuwe shule maliza. Uko form 3, uko karibu kumaliza. Imebaki 2 terms ukuwe form 4, si ndio? Sababu hapa form 3 inakuwa peak ya secondary. Sasa unajua ikikupata nje, form 4 itakuchallenge, si ndio?
Yes.
Tutajaribu ili ukuwe shuleni. Kesho ni tarehe ngapi?
First.
First.
Yeah.
Watoto wataenda shule?
Kesho.
Wataenda shule. Uko na uniforms?
Eh, nilikuja na uniform.
Uniform ziko? Vitabu?
Niliacha shule, Prince huwa anasema ukikuja fee hufai kubeba anything. Yeah, sasa nilikujanga tu hivyo.
Ziko shule?
Yeah.
Hebu leta hiyo fee structure, hiyo fee balance.
Fee balance. Uncle ndio ako nayo, acha nimwambie.
Hebu leta. Inafaa tu act, ukuwe shule, right?
Yes.
Ufunge, urudi na watoto wengine. So, hii exam wewe hukufanya?
Sijafanya end term.
Sababu ulikuwa nyumbani. Is okay. Wewe ukirudi shule, utawauliza wenye walifanya examination papers, kuja nazo nyumbani revise, eh?
Yes.
Such that ikifika term 2, utafungwa na wao. But kesho utaenda shule. Okay? Kesho utaenda shule. Kama uniform si mzuri, tengeneza uniform. Kesho utaingia shule, sawa? Thank you. Rudi ukule, ulikuwa unakula. Yeah? Karibu.